Bwana anaitwa Tundaman anakwambia Msambi Nungwa akiwa amemshirikisha vizuri kabisa bwana Alikiba anakwambia Msambi Nungwa. Anatufikisha saa 5 na dakika ya 30 34 tangu ilipofikia saa 5 kamili. Bwana, kama nilivyokuahidi kwamba mara ya kwanza kwamba nitakuwa na msanii kutoka maeneo yapi bwana?
Eh bwana, natokea Mabibo.
Kutoka maeneo ya Mabibo, au sio?
Yeah.
Labda wasikilizaji wangeweza kukufahamu jina lako nani, au sio, na unatokea maeneo yapi yani?
Yeah, bwana, kwa jina la kuzaliwa nimepewa na wazazi wangu naitwa Mgui Muhidini. Ah, kwa jina la sanaa natumia kama MIRROR Hits.
MIRROR Hits.
Yeah man.
Sawa sawa. MIRROR Hits kutoka maeneo ya Mabibo,
Ah, yeah, kutoka maeneo ya Mabibo.
au sio?
Yeah man.
E bwana, kama ilivyokuwa ada, wasikilizaji waweza kumsikia bwana huyu anaitwa Mgui Hits kutoka maeneo ya Mabibo, ni mwanamuziki wa Bongo Flava, si ndio hivyo?
Yeah, Bongo Flava.
Eh, sawa sawa.
Yeah man.
Lakini huna aina nyingine ya muziki ambao unaufanya?
Ah, mziki wa aina nyingine upo kwa sababu msanii anatakiwa ubadilike, kwa sababu unajua kazi sanaa ni biashara yetu sisi, au sio?
Yeah.
Kwa ina maana ni biashara.
Ndio, sanaa ni biashara.
Kwa ina maana unapoona huko kuna mziki fulani ndio wenye soko, unabadilika msanii kwa sababu ya kutafuta riziki.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Umeanza kuimba mwaka gani?
Eh bwana, kwa muda sana kama 2000,
Kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava?
yani kama 2016 sikosei.
2016.
Eh, yani kwa serious.
Sawa sawa.
Yeah.
E bwana, nadhani leo umeweza kutuletea kitu kipya kabisa.
Yeah.
Umeweza kutuletea kitu kipya kabisa. Unaweza ukanipa idea ya huo wimbo ambao umeweza yaani kama kuimba.
Ah.
Eh.
Oh, wimbo da bana. Mimi nilikuwa naomba kitu kimoja mtangazaji, kwa sababu nataka nifanyie surprise wa mashabiki wangu, au sio bwana?
Eh. Ndio.
Kama nataka nifanyie surprise ile nataka wasikie wenyewe, yani wasikie. Siwezi kwa hapa, unajua watu wengi wanakaa wananisikiliza mimi sasa hivi kwamba MIRROR Hits kaja na nyimbo gani bwana tusi. Kwa nikiimba kapela naona kama nishawatobolea tu. Kwa hiyo ninachotaka mimi kwanza wasikie. Yaani kama surprise, baadaye nitakuja nitaimba live.
Hamna kidogo, na unatakiwa kidogo wape kidogo vionjo ambavyo wewe kama umevifanya kwenye hiyo track yani.
Nikianza nikiwapa kionjo mtangazaji, ina maana kwamba nishapa uondo kabisa. Labda ungeniambia nyimbo nyingine yoyote ambayo nishairelease kwa wakati huo sawa, lakini kwa sasa hivi
Eh, ndio. Basi ya ndio, yani basi fanya kama hivyo yani unavyotaka wewe yani.
sio bwana.
Ndio.
Nimekupa mfano wa mama yangu, leo umejimwaga kifuani kwangu, basi nikuache uende, basi nimechoka vigenge, basi kila kutwa vijembe. Oh, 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 yangu taswira haiharibu tabia yangu, visa na ila viliyavunja mapenzi yangu. Nilikupa mfano wa mama yangu, nawe ukajimwaga moyoni mwangu, ila hukujali mapigo yangu. Ya, ndio hivyo.
Au sio?
Ya, hiyo ngoma inaitwa Sikuwezi.
Bwana umeitisha sana, lakini naona ndio ngoma ambayo tunaanza nayo kwa siku ya leo bwana, surprise hiyo nyingine kwamba ndio track ambayo tunaanza nayo leo bwana. Labda niendelee labda pengine kukuuliza maswali mengine kwamba nyinyi kama wasanii wadogo changamoto gani ambazo mnakuwa mnapitia kwenye tasnia ya Bongo Flava?
Ah, cha kwanza kikubwa ni kudharaulika. Maana kudharaulika nako ni changamoto. Mtu unaenda unamuulizia shida, lazima atakwambia, yaani kwa jinsi the way ulivyo, mtu akikuangalia tu anaona huyu msanii anatakiwa awe na rasta, msanii anatakiwa si alipuke, unajua zile.
Ndio.
Kumbe yani msanii ni talent yako, sio muonekano, unajua zile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani hizo ni changamoto, na kingine changamoto zetu bwana ni riziki kiukweli.
Ndio. Ni riski.
Yani unaenda sehemu kama huna riziki mtu hawezi kukuangalia kukusaidia vyovyote vile. Muziki wetu umebadilika sana kwa sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo
Sasa wewe kama msanii mpya katika game ya Bongo Flava, utajitofautisha vipi na wasanii wengine ili kuhakikisha kwamba unafanya kazi ambayo itakuwa bora zaidi kuliko wale wengine?
yeah. Ah, ni ubunifu. Ubunifu kwa sababu huwezi kuimba kama fulani, lazima leo ubuni cha kwako ili watu wakusikilize, uje na kitu kigeni.
Ndio.
Ushanielewa? Kwa hiyo ina maana ukija na kitu kigeni watu wanakuwa wanakusikiliza, mtu anawaza ah, huyu mbona kama ipo tofauti na watu wengine, unajua zile.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini ndio iko kikubwa ambacho kinatakiwa msanii mchanga anatakiwa afanye.
Sawa sawa.
Yeah, ndio ubunifu tu.
Okay, umetisha sana kutoka maeneo ya Mabibo, au sio?
Mabibo Banda.
Lakini nakumbuka nilikuwa nimesahau kidogo, lakini kuna wakati hapa sio mara yako ya kwanza kuja hapa studio.
Yeah, hapa nyumbani.
Ndani ya studio ya 106.5 kuna kipindi ulikuja na ni kama next level.
Yeah. Next,
Mlikuja kutambulisha ile ngoma yenu ilikuwa inaitwa Nimemind, moja ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana na bado inaendelea kuomba, yani kutokana na request nyingi sana.
Nimemind. Yeah.
Labda Niwakumbushe pengine wasikilizaji wakumbuke hiyo ngoma, alafu then tutarejea.
Ah, inshallah inshallah.
Au sio?
Eh, poa poa.
Next time nitaweza kurejea itakapofika muda fulani nitaweza kujiongea kwenye mjengo hapa.
Haina.
Cha msingi endelea kutuma ujumbe wako kupitia namba 0736060706. Niko na Mgui Hits hapa, au sio?
Eh.
Nakumbusha kwa ngoma ya kwanza kabisa ambayo iliweza kuhits hapa, au huyu kijana aliweza kuitambulisha hapa akiwa na lile kundi linaitwa Next Level, ama vipi? Pata ujumbe nitarejea. Bwana, moja ya kazi ambayo iliweza kutambulishwa hapa studio bwana ni hii hapa inaitwa Nimemine kutoka kwao Next Level. Lakini leo pia bwana kijana ameweza kukujia na ngoma mpya kabisa ambayo inaitwa Nipe Nini?
Nipe nidambue.
Nipe Nidambue.
Eh.
Nipe nini? Mbona imeandikwa nipe nani ndambue?
Ah, atakuwa producer wangu wali kitabu itakuwa
Kwa nipe nitambue.
nipe nidambue.
Au sio?
Eh.
Idea ya huu wimbo ilikuwaje kwaje?
Ah, idea ya wimbo bwana,
Ndio.
nilikuwa Morogoro. Unajua idea nimeipata Morogoro.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi mtu wa Morogoro. Umeona bwana, nyumbani kwetu. Kwa hiyo idea kwa sababu kuna nimeona watu wengi sana maneno ya Kiswahili kwa nyimbo zinakuwa zinaiti. Kwa hiyo kuna mdogo mmoja alikuwa anataka kitumbua yani. Bwana Dige bwana kitumbua basi mimi nidambue. Kwa hiyo nikaona hili neno kama lina kitu hivi, unajua zile. Kwa hiyo kwa sababu msanii nikabuni, nikaona hapo inabidi nitoe kitu. Na hiyo neno kwa sababu linatumika sana Uswahilini, nikaona hii itakuwa linanifaa katika kwenye kuandika nyimbo. Basi itakuwa kidogo itafahamika tu nyimbo yangu.
Au sio?
Yeah.
Bwana, kutokana na muda unazidi kukimbia kuliko, maana yake zimebakia dakika 14 kuweza kuondoka hapa studio.
Yeah.
Tuweze kuiplay bwana ngoma basi, itambulishe bwana Mgui Hits.
Ay bwana, kwanza samahani kwa kusema Mgui Hits kwa sababu jina nishabadilisha sasa hivi inaitwa Mirror Hits. Ah, kikubwa tu nacho kuambia ndugu zangu kwamba hii ndio nyimbo yangu mpya kabisa, na sasa hivi nitakuwa mida si mrefu nyimbo nitaitambulisha hapa, na kikubwa tu ninachotaka kuambia nyimbo itakuwa YouTube muda si mrefu, na hii interview itakuwa vile vile itakuwa kwenye YouTube yangu, channel yangu. Umeona bwana, mbele director yangu hapa yupo kama kawaida. Kwa hiyo kikubwa tunachoambia bwana wa Tanzania waisupport na nyimbo najua wataipenda tu. Kwa hiyo ndio hivyo, waipokee vizuri na waendelee kuirequest katika redio ya Mlimani na sehemu zingine zote.
Au sio?
Yeah.
Bwana, sikiliza chuma hicho then tutaweza kurejea muda fulani hivi ambapo nitaweza kukuaga pia bwana, pia na kumalizia chochote kile ambacho Mgui Hits au nani Mgui Mira, si ndio hivyo?
Yeah, Mila Hit.
Au okay, Mira Hits atakuwa na cha kuongezea kupitia 106.5 Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah.
Hii hapa Mira Hits anakuambia nipe ndambue.
Ndambue.
Tutarejea.
Penzi kama kwake papili nimeshatoa, utamu wa pipi mate dume nimegandua, wendo wa halali baby, tena unifumate na ukiondoka utafanya wanicheke hata tukilala njaa tuzidishe ibada, akinifokea na kunipiga kofi ni mahaba, tende halua harua anamung'unya na tena tena namua namua anakula kwa kumea, tabisha nawe magetoni, usiwe na shaka cha kupika ukioni, jifunike shuka mbu huwaoni, tuzidishe dua kwa Manani, kesho tutapata. Ukitaka kunipa nipe kila kitu, we nipenda mwe, we nipenda mwe.
Bwana, utamu wa pipi ni mate.
Ukichelewa kupika hata nikila
Utamu wa pipi ni mate. Inatufikisha saa 5 na dakika ya 51, dakika 9 tu zimeweza kusalia bwana kufikia saa 6 kamili, ambapo nitaweza kukupisha kwa ajili ya kuendelea na issue nyingine hapa Mlimani. Bwana Mgui, bwana, ngoma imekuwa bomba sana kwa sababu nimesikia vionjo ambavyo vinatakiwa viwepo kwenye hiyo ngoma.
Oi. Nashukuru sana brother.
Track ni nzuri sana, labda wasikilizaji cha msingi wanatakiwa waendelee kui-request kupitia Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kupitia Mlimani Radio.
Au sio?
Yeah, kweli kweli.
Una chochote kile cha kuweza kumalizia kupitia ngoma hiyo?
Kikubwa nataka kuambia kwamba nawapenda sana Watanzania na waendelee kusupport, wamsupport Mirror Hits.
Ndio.
Na vile vile Mira nasaidia watu wengi na dadangu hapa anaitwa Chipe.
Ndio.
Au sio bwana?
Ndio.
Naye wiki ijayo Mungu akijali tutaomba interview hapa aje afanye interview naye na ngoma yake. Na vile vile kwamba napenda sana producer wangu Ali Kitabu. Studio yetu Cap Music inafanya vizuri, ndio ngoma nilipofanya hapo. Na vile vile kipindi hiki hapa hiki kitakuwa YouTube, au sio bwana? Tutahakikisha mipango yote mzima, director yangu Spaso atasababisha hadi kwamba hiki kipindi kiwe YouTube kwa kesho kutwa, au sio bwana? Kwa hiyo na vile vile nitatoa namba ya simu kwamba nitatafuta madada kama watatu hivi wiki ijayo nataka kushoot video yangu. Kwa hiyo kama mtu atakuwa vizuri sawa, ndio hivyo ndugu yangu bro.
Jamani wadada mlioko huko mtaani, bwana Mirror Hits bwana anataka wale wanaita ma video queens, ndio hivyo?
Yeah. Ndio queen na madansa, mablaza wanadansa, washikaji fresh.
Sasa mimi najua kudance. Unaweza ukaniambia na mimi nije kwenye nikaonekana kwenye kioo huko.
Utakuja tu bro. Tena ndo vizuri, nyinyi ndio watu wakubwa bwana. Najua nikifanya na wewe ukionekana kwenye video itakuwa itakuwa
Na mimi nataka angalau kidogo kakucha kangu kaonekane pale, kakucha tu kaonekane kwamba na mimi nilikuwepo, au sio?
bwana fresh, itakuwa baraka zenyewe ndugu yangu.
Bwana, wale mabinti wale wadafada ambao mko huko mtaani na mna uwezo wa kudance, bwana Mirror Hits bwana anawahitaji bwana.
Yeah.
Namba za simu za kuweza kuwasiliana nao hao ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kushuti video kipya kabisa.
Yeah, nipe ndambue. Hai bwana, namba zangu za simu ni 0656 85 28 51. Narudia tena ni 0656 85 28 51. Nimefanya hivi kwa sababu najua kuna watu wengi mtaani wana talent kama hizi hapa, nataka niwasaidie wenzangu, kwa sababu mtu mwingine ana talent ya video queen afu hajui kama ataipata vipi. Umeona?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo nimeamua kutoa support kama hivyo. Kama unaweza dada, unaweza. Ila kikweli kabisa sina riziki ya kukulipa. Inabidi niongee sina riziki ya kumsupport, basi na mimi nitamsupport.
Hauna riziki ya kukula na kuwa. Bwana, kwenye mitandao ya kijamii wanakupata kupitia jina gani?
Kwa mitandao ya kijamii natumia Mirror Hits, Facebook natumia Mirror Hits.
Kwenye YouTube wanakupata kupitia Mirror Hits hivyo hivyo au?
Kwenye YouTube atanipata kutumia Mirror Hits, nyimbo account yangu mpya hii, kwa sababu kila kitu nimevunja sasa hivi na mkataba mwingine.
Ndio. Hizi nyimbo labda pengine yule msikilizaji ambaye anataka pengine kuzidownload kupitia pengine Inga Media sijui nini na yani zile blog mbalimbali anamaanisha. Anaweza kuzipata?
Kwa sasa hivi kikweli bado, ila kesho ndo nitapa DJ Mwanga.
Au sio?
Ya kesho.
Bwana anaitwa Mirror Hits. Nadhani mmeweza kumsikia vizuri kupitia interview yake hii hapa ni ya pili mara baada ya kuweza kutambulisha ngoma yake ya kwanza akiwa kama kwenye lebo, si ndio hivyo?
Yeah.
Next Level, aliweza kutambulisha ngoma yake inaitwa Nimemind, ni kama group, lakini leo pia amekuja yeye kama yeye katika na hii ngoma yake mpya inaitwa Nipe Ndambue, au sio?
Yeah. Yeah, man.
Bwana, ni 106.5 Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Uweze kuaga wasikilizaji bwana Mirror Hits. Labda naona kuna dada pale amekaa yupo kinyonge sana. Yupo kinyonge sana, yaani yupo kinyonge nyonge sana yani bwana. Unaniambia ni sister yako?
Huyu ni dadangu kipenzi kabisa naweza kusema.
Ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo, naye kama anataka kuaga Tanzania aje aage ajitambulishe.
Awasalimie kabisa, sio kwamba wage, labda ana chochote kile cha kuweza kuambia.
Wasalimie. Wasalimie bwana Chipe.
Karibu dada. Naona ana aibu kweli kweli bwana. Naona dada yetu bwana, dada yake Mirror Hits, naona ana aibu kweli kweli bwana, naogopa sana mic. Au sio? Basi wewe kama unampresentia, yani umuelezee sasa.
Nachotaka kuambia kwamba huyu dada bwana ana aibu, ila ndio hivyo, naye ni msanii. Kwa hiyo yupo mbioni kuingia kwenye next level, tunamwangalia na nyimbo yake ya kwanza hapa, ila kwa sababu muda umeenda atatusamee kwa leo.
Ndio. Yeah, muda
Kwa wiki ijayo atakuja atatambulisha nyimbo yake, mtamsikia kama anaweza kukaa kweli kwenye next level, basi akipata nafasi atakaa next level. Kama mkiona hawezi, basi na sisi tutamwacha, kwa sababu sisi tunawategemea nyinyi mashabiki zetu.
Bwana, kushukuru sana wewe msikilizaji, cha msingi unataka kukifanya, mfate bwana Mirror Hits kwenye akaunti yake ya YouTube Mirror Hits, na uweze kushare ngoma hiyo, au sio? Angalia mara nyingi zaidi, na pia ameweza kutoa mawasiliano yake ya simu. Bwana, rudia tena namba ya simu hiyo.
Bwana 0656 85 28 51, 0656 85 28 51.
Ndio. Na unawaambia nini wasanii ambao wamekaa nyumbani wako na nyimbo zao na manake mtu anarekodi single alafu anakaa nayo ghetto anaisikiliza mwenyewe kama yeye?
Mimi naambia sasa hivi muziki ni biashara. Muziki sio sasa hivi si ufanye muziki upate demu, si ufanyeje. Muziki sasa hivi ni biashara. Kwa hiyo kama ukiwa una kipaji basi fanya kipaji chako hiko kiwe ndio biashara yako, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo kuna watu wengine unajua kama ulivyosema mtangazaji kwamba mtu anaona akirekodi nyimbo atampata Mwajuma. Sasa hivi sio, sasa hivi ya zamani unajua. Umeona bwana?
Ndio, muziki ni biashara.
Sasa hivi muziki ni biashara. Pambana na biashara yako ya muziki itakutoa, au sio bwana? Muziki hauna mwenyewe unajua.
Bwana, mziki hauna mwenyewe na mziki pia ni biashara, ni maneno yake bwana Mgui Mira kutoka pale maeneo ya Mabibo bwana, lakini pia akiwa katika lebo ya Next Level.
Next level, yeah, next level.
Next Level ni ambayo mimi naifahamu, namfahamu Dennis bwana pale kwenye ile Next Level Dennis.
The Voice.
The Voice, anafahamika kwa jina la The Voice.
Yeah, The Voice. Ni member Next Level The Voice.
Yuko wapi? Kaenda wapi? Kapoa kweli, yuko wapi?
Naye yupo anapiga nyimbo zake, naye atakuja atatambulisha.
Ambia nitafute. Ambia nitafute.
Atakutafuta ndugu yangu. Hapa sisi ndo nyumbani bro. Kwanza tunakushukuru sana unatusaidia ndugu zako.
Au sio? Bwana, nawaambia wasanii wadogo wadogo ambao ni wachanga na wako tu mtaani wana ngoma zao kali, hakikisha kwamba unanitafuta kupitia namba ya 0744636763 uweze kusaidiwa kutoka sehemu moja kwenda hatua nyingine, kama Mirror Hits alivyofanya kwenye track ya kwanza ambayo aliweza kutambulisha kama akiwa kwenye lebo ya Next Level, lakini pia leo ameweza kuja yeye kama yeye na Nipe Nidambue track yake mpya kabisa. Cha msingi endelea kui request kupitia vipindi mbalimbali vya Mlimani Radio ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu naitwa Elia Fredriki Kitapondo, unaweza kaniita hivyo kwenye salamu na muziki ya 106.5. Bwana, next week itakuwa pia ni siku pia utakutana nami mwenyewe hapa Elia Kitaponda, au sio? Nikuache bwana, manake dakika mbili tu zimeweza kusalia kufika pale saa 6 ambapo watu wengine wataendelea na issue nyingine. Nikuage na nakushukuru sana kwa airtime yako ya kuweza kusikiliza kuanzia saa 5 mpaka saa hizi saa 6 kasoro dakika 1.